Kaenda pale kaongea na uongozi wa Vipers. Oya, vipi na vipi hapa na pale, pale na pale, hapa na pale, mipango imesukwa, Okello huyo hapa. Simba sisi tunafanya jitihada zote hizo. Engineer Hersi usingizi anaokosa. Wao wanakosa usingizi, namna gani Chama takubali msaada wao, ombi lao la kurudi pale. Wanakaa chini wanapiga, yani wanaona wanafanya big plan. Big
Kurudisha Chama.
Chama. Na pamoja na nani?
Na yule Mbaraka Mbeya City.
Yule nani? Ngoja. Huyu alienda nani Morocco?
Inonga.
Inonga. Yaani Simba ndo anaona big achievement ambayo ameifanya, mashabiki wao waweze kuwapongeza uongozi bora. Kumrudisha nani? Inonga na Chama. Tunasema Simba hii kweli. Simba hii ya tano kwa bora barani Afrika. Ya kuona kwamba Chama na Inonga ndio wamemaliza tatizo, wamemaliza shida za wana Simba. Leo tunaenda tunasema okay fine, labda sijui, umenielewa? Wanaenda mbali zaidi. Wanasema tunawafurahisha usajili wa kijana mpambanaji mwenye aso nyingi, mwenye kiu ya mafanikio. Wanamleta Mwangosi Mnyakyusa mmoja. Wanaiomba Mbeya City huruma kwamba ndugu yetu tusaidieni, hali tulionayo ni ngumu. Kweli Mwangosi na Duchu mtoto wa Isengo huyo namjua vizuri. Umenielewa? Duchu, Mwangosi, Chama na Inonga ndio kucheza mechi ya Esperance de Tunis. Hebu vuta picha hiyo.
Mara papo akafa Esperance. Tena home and away.
Esperance gani?
Esperance de Tunis.
Labda itengenezwe timu tu ya kihuni kama ya fufuni fufuni. Umenielewa? Na ikajiita Esperance de Tunis. Hapo kutana Simba ndio inaweza kashinda. Ila kama Esperance de Tunis hii ambayo ilimuondoa aliyetudhulumu goli letu la klabu bingwa Mamelodi. Unamkumbuka huyo? Masandawana wale ambaye ilimuondoa yule.
Masandawana imeshoka na Tibo Mokoena.
Ndio maana nasema hivi, kama ndio ile Simba hata kwanza mimi nasema hivi, kwa Simba hii ya kina Mwangosi, kina Duchu, kina Inonga na kina Chama, wakipata shoot on target kwa Esperance de Tunis na walipa 50,000 kila shoot on target.
Sema.